Kwa majina naitwa Raymond Urasa, ni mkuu wa kitengo cha wateja wadogo wadogo na la riba kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Leo tumekuwa hapa Tabora, tumekutana na viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, vyama vya AMCOS, na lengo kubwa ni kuwaletea huduma ya NBC Shambani.
Mimi naitwa Bosco Ndunguru, ni mkurugenzi wa manispaa ya Tabora. Katika tukio la leo nimefika hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tabora ambaye alialikwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa haya mafunzo ya viongozi wa AMCOS zile zinazolima tumbaku kwa wilaya za Sikonge, Tabora mjini pamoja na Uyui.
Tunajua kama benki ya NBC imekuja na huduma mahususi kwa ajili ya wakulima moja mmoja, lakini na wakulima pia kupitia kwenye vikundi vyao, na lengo letu kubwa leo ilikuwa ni kufikisha fursa zinazopatikana kupitia NBC Shambani kwa wakulima. Kwa kupitia kikao hichi na viongozi wa vyama vya msingi takribani 230 tumeweza leo kuwaelimisha juu ya masuala mbalimbali ya kifedha, mathalani kuhusiana na masuala ya ubadilishaji wa fedha za kigeni NBC tunavyoweza kutoa kupitia NBC Shambani, tunaweza kutoa reti nzuri zaidi, lakini pia wameweza kujua fursa zilizoko kwenye vyama vya msingi, wameweza kujua kwamba wanaweza kuwa na fursa ya kuwa mawakala wa benki ya NBC. Lakini zaidi ya yote ni ile NBC Shambani yenyewe tumeweza kuwaelezea kwamba fursa zilizoko kwa wakulima mmoja mmoja kwenye zile akaunti za wakulima ambazo unaweza kuona kwamba hazina makato ya kila mwezi, lakini gharama na nafuu kabisa utoaji wa fedha. Wakulima wanapata fursa ya kuzifungua akaunti zile bure kama wakulima, sio lazima awe na kianzio. Pale anapoweza kuwa na kianzio anafungua na kianzio, lakini kama pale ambapo hana hela, kwa sababu tunaamini malipo yake atapitia kwenye akaunti, anafungua bila kianzio. Lakini tumewaonyesha fursa kwenye akaunti za AMCOS. AMCOS leo wanaweza kuwa na akaunti ya shilingi, lakini pia wanaweza kuwa na akaunti za dola kupitia Benki ya Taifa ya Biashara. Na wameweza kuona kwamba akaunti za vyama vya msingi hazina makato. Chama cha msingi kikiweka milioni 1 itakuta milioni 1 kama ilivyo, ikiweka 200,000 itakuta 200,000 kama ilivyo. Lakini pia wameweza kuona fursa mbalimbali kwamba akaunti hizi pia gharama za uendeshaji, swala la utoaji wa fedha kwenye akaunti ni kidogo sana.
Mimi naitwa Salmani Kawelele, mwenyekiti wa chama cha msingi Ntalikwa. Kwa kibinafsi nimeshukuru sana kupata mafunzo haya ya NBC Shambani. NBC Bank ni benki ambayo kwa kweli imetuwezesha, ambayo tumepata mafunzo yake, tumeona umuhimu mkubwa ambao ulikuwa unatupita sisi. Lakini kwa sasa tumetambua ni benki ambayo inajali wakulima. Kwa maelezo yake, kwa mafunzo haya, ipo haja ya vyama vya msingi vyote na wakulima kwa ujumla wenye kutambua uthamani wa zao na kupanda kimaendeleo kuweza kujiunga, kwani wamepunguza makato mbalimbali ya wakulima pamoja na vyama vya msingi, pia na akaunti za dola hizi kwa kweli wamezipunguzia gharama kubwa na makato, kwani kulikuwa na makato ambayo kila wakulima wanapokwenda kulipwa kwenye mabenki walikuwa wanakatwa.
Kwa hii yote ni lengo la kuhakikisha kwamba vyama vya msingi vinakuwa na gharama ndogo kabisa katika kuendesha shughuli zao za kibiashara.
Kwa majina anaitwa Thomas Mtuchi, ni meneja wa chama cha msingi Nzuki Sikonge Kitunda. Binafsi nimefurahishwa na semina ya NBC Benki, lakini pia tunatamani kufanya nao biashara. Wametutamanisha mambo mengi ambayo tumeendelea kubaini kwenye semina ile, mfano makato ya akaunti za wakulima moja moja, akaunti za AMCOS, tulichokizoea kwenye benki zingine ni kitu ambacho ni tofauti tulichokisikia.
Lakini pitia kikao hichi pia, mbali ya huduma hizo mbalimbali ambazo tumewaelekeza na fursa zinazopatikana NBC, lakini tumekuwa ni kikao kizuri kwa ajili ya kukabidhi msaada kwa wale ambao waliomba msaada. Unaweza kuona leo kuna vyama vya msingi ambavyo tunafanya navyo biashara viliomba msaada kwa ajili ya pikipiki, kwa ajili ya kuwasaidia kwenye shughuli zao za kilimo, lakini pia na baskeli mkulima mmoja mmoja, wale wakulima wakubwa. Kwa hiyo tumeweza leo kukabidhi baskeli kwa Kwa mkulima mmoja mmoja. Lakini leo tumeweza pia kukabidhi pikipiki kwa chama cha msingi, na vyombo hivi vyote tunaamini vitatumika vizuri katika kuhakikisha kwamba wakulima wanafikishiwa huduma kwa wakati na wakulima wanapata huduma vizuri. Kwa vyombo hivi vitawasaidia.
Kwa jina naitwa Mary James Meliki, ni mwenyekiti wa chama cha msingi Solela Nsabo, natokea kata ya Bukumbi, kijiji cha Irundo. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa zawadi niliyopewa na benki yangu NBC. Imeweza kuniwezesha usafiri wa pikipiki, usafiri wa baskeli.
Na mimi niseme tu kwa wakulima wote Tanzania nzima, NBC tumejipanga vizuri kuwahudumieni. Tuna matawi karibu nchi nzima, tuwakaribisheni wakulima wote wa kwenye kahawa, huko kwenye pamba, huko kwenye tumbaku, huko kwenye chai, huko kwenye parachichi, kote ulipo Tanzania, karibuni sana NBC. Tuna huduma mahususi kupitia NBC Shambani na zenye manufaa makubwa kwa wakulima na vikundi vya wakulima. Kwa hiyo karibuni sana.
Daima karibu nawe.